Good morning. Hope mko salama. Kwanza pokeeni bosa bure. Watu wa winter mko aje? Wale wako kwa joto pia inawapeleka aje? Nimekuja leo niongee na teens. Hiki kizazi cha yahoo.com, kizazi cha digital. Mnakosea wazazi, mnaibisha wazazi wenu. Wazazi mpaka wanaonekana hawaongeangi na watoto. Mnawaibisha. Please, mnawaibisha. Nyinyi boy child, girl child, mko hiyo age ya teeni inawadanganya. Na hiyo age inakuwa mbaya sana. Usipojichunga utaelekea maisha mabaya. Wazazi wanaongea na watoto, na kuna watoto rebellious. Hata ukiwaambia nini hawawezi sikia. Sasa kama wale walipatikana huko sijui place gani hiyo, niliona tu kwa nini kwa news wakistarehe. Wazazi wao wamewaambia, ama iwe kuna wale hawaongeleshwi na wazazi, lakini hawawezi sikia, wanaona tu wao ndio wanajua. Hiyo age, hata sisi tulikuwa kwa hiyo age, teens tulikuwa kwa hiyo age. Unajisikia tu ni wewe, unaona tu wewe ndio mwisho wa dunia, lakini we si mwisho wa dunia. Ayo unatembea unaona kafiga kamejichora, hiyo ndio ile age kila kitu inajichoraa vizuri sana. Kijana akiona hivi mwili inatetemeka, but itafika siku hata kwa kafiga unaona kaanze kukata. Uto tumatiti unaona tumesimama saa 6, siku ile tutalala huo huwezi tutoa mbele ya watu, ndio utajua. Unajimisuse, unakunywa pombe, eh? At that age una have sex, haujihurumii, ujipei heshima. Wewe ni wa maana, ni wa maana. Na hizo vitu unafanya ni za muda tu, zinapita na hazitakusaidia. My dear, hazitakusaidia. Na kama we ni teeni utakutana na hii video, ujue tabia nzuri ndio utaheshimika. Usipojiheshimu hakuna mtu atakuheshimu. Kijana, msichana, hakuna mtu atakupa heshima. Unajimisuse, siku ya kuolewa unasema unataka kijana ambaye hajazurura, na yeye kijana naye siku ya kuolewa anasema anataka msichana virgin. Wewe umejiweka ukakuwa virgin, wewe umejiweka ukakuwa uzururi ndio utake hizo vitu zote. Ni mateeni, mchunge. Hii ni dunia bwana, na dunia sio mbaya, watu ndio wabaya, wanaitumia vibaya, wanaitumia vibaya. Hata mtandao sio mbaya, kuna jinsi ya kuitumia, lakini teens wanaimisuse, wanaimisuse kabisa. Mtii wazazi wenu. Hata Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu ndio mpate heri. Nyinyi mliokuwa huko mkistarehe, mlikuwa mumetii wazazi? Teenies, muache kuaibisha wazazi. Hata wazazi wenu walikuwa hiyo hiyo age mko nayo, mnasikia damu inachemka. Hiyo damu itakuja kutulia, itakuja kutulia. Nawapenda sana, mubadilishe tabia teenies. Nawapenda. Haya, wacha niwape bosa. Good day.